Kwa majina naitwa Emmanuel Stephan Mokolla, ni mwanzilishi pamoja na mmiliki wa kituo kinachoitwa Moro Rangers City ambacho kinapatikana pale Morogoro, maeneo ya Kingolwira. Kwanza ninapenda mpira, ninapenda michezo, na kwenye historia yangu nilikuwa na kipaji cha kukimbia, yani mwanariadha. Na wakati niko sekondari nilifanikiwa kushiriki yale mashindano ya UMISETA, na nashukuru Mungu nilifanya vizuri. Kwa hiyo kiukweli michezo iko ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo ninapenda michezo, ila kwa bahati mbaya sana kwenye upande wa mpira wa miguu kiukweli sikufanya vizuri. Kwa hiyo ilibaki tu kama ni mapenzi ya kuwa na kitu fulani ambacho kinahusiana na masuala mazima ya mpira. Kwa hiyo kwenye historia yangu sikubahatika kucheza mpira, lakini ingawa nilikuwa naupenda sana. Mwanzoni lilikuja wazo la kuanzisha kituo na tukaanza kutekeleza hilo wazo mwishoni mwa 2022, na ilipofika Januari 2023 ndipo utekelezaji wa lile wazo la kuanzisha kituo ndipo ulipoanza. Ilianzishwa mwaka 2022 mwishoni mwa mwezi wa 12, na toka hapo kulikuwa na changamoto kidogo za usimamizi na uendeshaji, lakini tulikuwa tunajitahidi kupeleka kuiendesha timu. Kwa hiyo toka mwaka 2022 tulivyoingia 2023, kituo kama kituo kikawa kinajitahidi kuweka mazingira mazuri, kwanza kutambulika kwenye ile jumuiya ambayo sisi tupo. Kwa hiyo kimsingi kwanza tulianza kutengeneza jina. Baada ya hapo sasa ndo tukaanza kuweka mikakati mizuri ya uendeshaji na uboreshaji wa program za vijana. Tulianza kwanza kabisa na kutoka wilayani. Hatukuanza kuwatafuta pale pale vijana kwa sababu tunaamini sana watoto wenye vipaji wanapatikana sana ndani. Kwa hiyo unakuta changamoto yao kubwa inakuwa ni kufika eneo kituo kilipo na kujiunga. Kwa hiyo sisi tulianza kuingia kwenye wilaya, tulianza wilaya ya Ifakara, tulienda kule tukafanya clinic. Baada ya hapo tukaenda wilaya ya Turiani tukafanya clinic. Tulipanga pia kwenda wilaya ya Kilosa, lakini kwa bahati mbaya kidogo budget haikuwa nzuri, kwa hiyo tukaamua tu tusitishe. Kwa hiyo upatikanaji wa vijana tuliwatafuta kwa namna hiyo. Na kwenye issue nzima ya umri tulichukua kuanzia miaka 15 mpaka 17. Tulikuwa tumelenga hapo. Moro Rangers City tumezingatia masuala mazima kabisa ya masuala mazima ya elimu kwa vijana, kwa sababu hawa tunaodili nao ni watoto ambao bado wako shule. Kwa hiyo kimsingi kabisa sisi tulikuwa tuna watu wanajiunga na kituo pale wanapokuwa wamemaliza zile ratiba za za masomo, yani tukiwa tunamaanisha kwamba kile kipindi cha likizo ndipo wao huwa wanatoka kwenye hizo wilaya na kuja pale na kuendelea na programu nyingine. Lakini pia tulikuwa tuna wazo la kuwachukua wengine kutoka kwenye hizo wilaya na kuwaleta pale mjini, yani kuwahamisha, kuwafanyia uhamisho, kwa sababu tunapozungumzia wilaya ya Kilosa na Morogoro mjini, kwa wanaoifahamu Morogoro ni kuna umbali. Kwa hiyo si rahisi kwa kipindi hiko, kwa muda huo mfupi, sisi kuendeleza zile program na zikaleta matokeo chanya. Kwa hiyo tulikuwa tuko kwenye process hiyo ya kuona namna gani ya kuwachukua watoto ambao bado wanaendelea na masuala mazima ya shule, kuwahamisha kutoka kwenye zile shule zao huko wilayani kuwaleta pale mjini ili iwe rahisi kwa jioni kuendelea na programu zetu za michezo. Kiukweli unapoizungumzia Morogoro, Morogoro ni mkoa ambao unatoa vipaji vingi sana. Sidhani kama ninaweza nikasema kwamba yani nikaongea tofauti na vile uhalisia uliopo. Kwa hiyo kiukweli kabisa hata kwa mtu yoyote wa michezo ambao ukakutana naye leo ukamuuliza kuhusu swala zima la mkoa wa Morogoro, sifa moja atakwambia ni mkoa ambao unawatoa wanamichezo wengi. Kwa hiyo kimsingi kabisa tunafahamu kwamba Morogoro inahitaji sapoti ya kukuza vijana ili wafike mbali. Na kiukweli Morogoro kuna vituo vingi, lakini sisi Moro Rangers City ni kituo kimojawapo ambacho kinapatikana Morogoro, na tumejiweka kwenye mazingira mazuri kwa ajili ya kupata vijana wazuri na kuwafikisha mbali. Fikra zetu zipo kwenye kumtoa kijana, si kwenye soka tu la kawaida, yani ya hii level ya kawaida, hapana. Tunatamani zaidi vijana ambao wanajiunga na kwenye academy zetu kwa kuwafanyia kupata zile program nzuri na kuwaandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kwenye soka la kiushindani la nje zaidi. Kwa hiyo utofauti wetu sisi ambao tumejiwekea kama kituo ni kuona namna gani tunawatengenezea watoto ambao tunawachukua na kuwapa program, kuona namna gani wanakwenda kujiunga na soka la kulipwa nje, ambalo ndo kitu ambacho sisi kama Moro Rangers tumefocus zaidi kuwatoa vijana kwenda kwenye soka la kulipwa la nje. Na hatusemi kwamba kwenye soka la ndani si zuri, hapana. Ila kiukweli tunajaribu kuona namna gani tunaweza tukatengeneza mazingira ya kuisaidia timu yetu ya taifa kupata wachezaji wengi wa nje pindi tunapopata muda wa kuita timu ya taifa, basi tuwe na wachezaji ambao kimsingi walikulia kwenye mazingira ya vituo vyetu vya ndani and then wakatoka na walete vitu vipya kwenye soka letu la kiushindani zaidi. Lengo letu kubwa ni kukuza vipaji vya vijana na kuviendeleza zaidi, kwa sababu unaweza ukakikuza and then ukafika sehemu ukakiacha. Kwa hiyo sisi ni kukuza na kukiendeleza zaidi. Kwenye kufikia malengo lazima ujiwekee mikakati, na mkakati mmoja wapo ambao tumeufanya kama Moro Rangers City ni kuona namna gani tunapata timu rafiki nje ya Tanzania, na tuko kwenye hatua nzuri kiukweli.
Tumepata timu mojawapo ambayo iko kule nchini Dubai ambayo ni timu rafiki na Moro Rangers City. Kwa hiyo urahisi wetu sisi ni kwamba tutakapoona huyu mtoto tayari amefika kwenye level ya kupata experience zaidi nje ya soka letu la ndani, basi iwe rahisi yeye kupata hiyo fursa ya kwenda kuchezea timu za nje. Kituo chetu bado ni kipya, lakini kwa mafanikio madogo ambayo tulionayo kwa sasa hivi tuna wachezaji wawili ambao tumewapeleka kwenye baadhi ya timu zinazoshiriki under 20. Kwa hiyo wapo kule na hizo timu zinajaribu kuona namna gani vipaji vyao ili waweze kujiunga moja kwa moja kwenye hizo timu ambazo zinashiriki ligi ya under 20. Tuna timu rafiki ambayo ipo kule Dubai ambayo tunashirikiana nayo. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio katika kituo chetu mpaka hapa tulipo, kwa sababu si kitu rahisi kupata ushawishi wa timu kutoka nje na kuunga nao urafiki na kufanya nao project. Kiukweli nidhamu ni kitu kikubwa sana, si kwa wachezaji. Nidhamu ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu akakua, akafanikiwa. Kwa hiyo sisi kama kituo kiukweli tunazingatia sana nidhamu. Inakuwa ni ngumu sana kwenye baadhi ya watu kusema kwamba hii changamoto ipo, lakini kiukweli tuna baadhi ya vijana ambao wanakuja nidhamu yao tunapoiona haipo vizuri, basi huwa tunajaribu kuona namna gani tunaweza tukamtengeneza huyo kijana, kwa sababu umri wao unaruhusu kupokea maelekezo zaidi kuliko tungepata yule mtu ambaye tayari ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo kwa kijana inakuwa rahisi kumrekebisha, na ndio kitu cha msingi zaidi ambacho sisi kama Moro Rangers City tunakikazania kwa vijana ambao wanajiunga kwenye kituo chetu. Nidhamu ni kitu kikubwa tukiachana na ishu nzima ya kipaji chake.